Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, sipo kuanza kusearch sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bada pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania bana pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa zetu. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba? Hapa nazungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, na unapokuja kuzungumzia mabingwa mara 4 kwenye kombe la FA ambapo waliweza kumbamiza Da Young African bao 1-0 pale mkoani Kigoma. Watu wana watu, lakini watu siku hiyo waliweza kupoteana. Mafanikio mengine unazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambapo ameweza kuishia hatua ya robo finali kwa kuweza kutolewa na Kaizer Chiefs kwa aggregate tu, wanasema kwamba ni 4-3. Wanasema kwamba kutoka kinyonge, japokuwa aliweza kumpiga mtu 3-0 hapa nyumbani, lakini matokeo ya kuweza kuwa balance wekundu wa Msimbazi kwenda nusu finali. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa 2020-21. Sasa tayari maboresho kikosi yameshaanza kufanyika ili kuweza kukifanya kikosi kiwe kipana zaidi na kuweza kuondoa ile mizigo ambayo wanadai kwamba iko pale wekundu wa Msimbazi. Kauli ya CEO Babra alisema kwamba ni hatari zaidi kukaa na wachezaji ambao hawatumiki ndani ya kikosi kwa sababu ni kama ongezeko la matumizi ya fedha yanaongezeka. Kwa hiyo wakaamua kuweza kupitisha panga zito ambao linaweza kuwafanya takriban kama wachezaji hivi, inaweza kuzungumzia 8 mpaka 9 kuweza kuondolewa pale wekundu wa Msimbazi. Wengine wanauzwa, wengine wanaondoka kama wachezaji huru kabisa kwa sababu ya viwango vyao. Sasa mimi nimekusogezea orodha ya majina ambayo wekundu wa Msimbazi wameweza kuyatangaza kama wachezaji ambao hawatokuwepo kwenye msimu wa 2021 2022 na wachezaji ambao wamesajiliwa tayari, majina yao pia yameweza kutoka. Sasa mimi nimekusogezea waliotemwa pale wekundu wa Msimbazi. Kwa kwanza niko na Luis Jose Miquissone. Nafahamu Luis Jose Miquissone mkataba wake ni kuelekea kule Al Ahly nchini Misri, ambako naambiwa dili lake tayari linaelekea mwishoni, limebakiza kama asilimia 20 tu hivi kuweza kukamilika, kwa sababu wanasubiri kwamba kule Al Ahly na penyewe panga lipite ili waweze kumuingiza katika orodha, kwa sababu ya wachezaji wa kigeni kwenye timu yao wamezidi. Kwa hiyo wanasubiri wapitishe panga ili wamsajili, maisha yaendelee kwa Luis Jose Miquissone, aachane na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hayupo kwenye orodha ya wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine ni Clatous Chota Chama. Takriban kama wiki kadhaa zilizopita ulianza kusikia kwamba tetesi Chama anaondoka, Chama anaondoka, hatimaye imeweza kukamilika. Ni kweli Chama anaondoka sababu kwenye safari ya kuelekea kule Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, Chama hayupo katika sehemu ya wachezaji ambao wapo kwenye orodha hiyo. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba Chama hapa anaondoka ndani ya kikosi hicho, ndio maana wameweza kusema kwamba hatakuwepo. Mtu mwingine ni Ibrahimu Ajibu. Ajibu nafahamu kiwango chake, ilikuwa ni ngumu kupata nafasi ndani ya kikosi cha Didier Gomes Darosa kumrazi, msimu wa 2020 21. Kwa hiyo Ajibu naambiwa kwamba anajiunga na Namungo kule, wale wanazungumzia watu ambao walishiriki kombe la shirikisho. Mtu mwingine anazungumzia Ndemla, ni moja kati ya sehemu ambayo wachezaji ambao watakaotemwa msimu huu, sijui anaelekea wapi, ila tetesi litaweza kusema kwamba timu gani ambayo itakamtaka Ndemla. Mtu mwingine ni Perfect Chikwende anatolewa kwa mkopo huyu, japokuwa ameweza kujiunga kule Morocco, lakini wanakamilisha dili lake aweze kupitiliza kuelekea FC Platinum alikotoka kwa ajili ya mkopo. Mtu mwingine ni Ame Hame, unaambiwa kwamba ametolewa kwa mkopo pia, hatakuwa sehemu ya kikosi hicho msimu ujao, anakwenda zake kule Mbeya Kwanza amepanda ligi kuu Tanzania bara. Mtu mwingine ni Pascal Wawa. Wawa anaachwa kama mchezaji huru kwa sababu mkataba wake umemalizika pale Wekundu Msimbazi. Kwa hiyo hii ndio orodha ya wachezaji.